Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Kwa majina naitwa Ali Ruben Mwafongo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma.
Naam, naamini unajua nini kinachoendelea katika halmashauri yako. Kuna mazoezi mengi yanaendelea kufanyika anayofanya mkuu wa wilaya. Sijui kama mmejaribu kushirikiana kama swala la kuweza kuzuia biashara ya mahindi na kuweka fence katika sehemu njia ambazo wanapitia wafanyabiashara hao. Unalizungumziaje swala hili?
Kwanza jambo la swala la ufanyabiashara wa mahindi, ambayo mahindi kihususa kwenye mji wa Tunduma yanatoka nchi jirani, ambayo yanapita kwenye eneo la yananunuliwa kwenye eneo la Tazara pale. Ni mahindi ambayo naamini ni ya muda, ya kipindi kifupi sana, ambayo kimsingi hayakustahili kufanyika hiki ambacho kimefanyika cha kuzuia njia ambayo naamini ni njia ya inayowapeleka wananchi wetu kwa maana ya Tazara na maeneo mengine. Kwa kilichofanyika na mkuu wa wilaya, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na baraza langu kwa maana ya madiwani wote, hakuna anayetambua na hatujawahi kukaa kujadili swala la kuwaondoa wafanyabiashara wa mahindi eneo la Tazara.
Na kwa kuwa inaonekana swala liko kama hivyo, wewe ushauri wako ni njia gani zingetumika ili kuweza kudhibiti swala hilo kama linahitajika kudhibitiwa, kama ilikuwa mmeridhia?
Kwanza njia ambazo zingetumika, sisi kama halmashauri kule tulikubaliana kwamba lile ni eneo la soko lile. Tulikubaliana kwamba Tazara ni eneo la soko, lakini pia kuna Mpemba, tulisema pia kuna eneo la soko ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo wa mahindi badala ya kwenda wote kwenye soko la Majengo wanaweza kauzia mahindi pale na akachukuliwa akaenda moja kwa moja maeneo yanayopelekwa. Lakini kilichofanyika, nasema na nirudie tena kwamba hatukuwahi kukaa tukakubaliana kwamba tuwaondoe wafanyabiashara kwenye lile eneo. Lakini hata kama walistahili kuondolewa, sio kwa mfumo ambao umetumika wa kuenda kuziba njia ambayo kimsingi njia ile inatumika na watu wengi, sio Watanzania tu, wenzetu wa Zambia pia wanaitumia ile njia na wameendelea kutushangaa sana kuendelea kuziba njia ambazo kimsingi zinatumika na sisi na wao pia kama wa Zambia. Lakini pia na sisi kuna njia ambazo tunazitumia za Wazambia, nao wamefikia hatua ya kuanza kuziziba zile njia, hatupiti na sisi kwa sababu wameona sisi tunaziba njia ambazo wanazitumia. Sasa kama sisi tunatumia za kwao hawajafunga, za kwetu wanatumia tunazifunga, na wao wameamua kufunga njia ambazo kimsingi zinatumika na sisi. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikaendelea kuishauri serikali kwamba huu mji wa Tunduma kimsingi ni vizuri wakauangalia vizuri kwa macho mawili, hasa wakiamini kwamba mpaka huu, naamini mpaka kwa sababu kuna ofisi za TRA, naamini kuna ulinzi wa kutosha ambao hauwezi kusababisha kupelekea kuanza kuziba njia ambazo kimsingi waziri mkuu amepita kwenye ile njia. Alivyokuja kwenye ziara yake amepita na njia ilitengenezwa vizuri, lakini kilichofanyika ni kuja kuziba njia, hata basikeli inashindwa kupita pale, hata mtu mwenda kwa miguu anashindwa kupita pale. Mbaya zaidi ambayo nafikiri inanisikitisha sana ni kwenda kumwaga sumu ambayo hatujui ile sumu inawaathiri wananchi kiasi gani. Unaweza kukuta wananchi wameathirika pale bila kujitambua kwa sababu sumu imemwagwa kwenye lile eneo na hatujui aliyemwaga sumu ile ni nani, kwa sababu ukienda kwa meneja TRA anasema muulizeni mkuu wa wilaya, ukienda kwa mkuu wa wilaya anasema muulizeni meneja TRA, lakini kiukweli sumu imemwaga. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba waliokuwa wanazuia pale ile njia ndio waliomwaga ile sumu. Kwa hiyo mimi nishauri tu serikali kwamba njia ile ni vizuri kafunguliwa na wananchi wakaendelea kupita kama walivyokuwa wanapita zamani, kwa sababu mpaka ni mpaka rafiki kabisa kwa maana ya Nakonde na Tunduma.
Naam. Naam, kama inavyoonekana na unavyosema mpaka huu ni mpaka rafiki. Diplomasia ya Tunduma na maisha ya watu wa Tunduma jumla, Mzambia na Mtanzania ni watu ambao ni marafiki, ndugu, watani, wacheshi. Sasa inavyozidi kuonekana katika hili swala linataka liweze kwenda kuvunja urafiki na undugu ambao mnao na Wazambiaji. Nyie kama viongozi ambao ndio mnaoishi na wananchi wa hapa na ndio mliochaguliwa na wananchi, ni hatua gani mtakazozichukua ili kuweza kuulinda urafiki na undugu wa kati ya nyie na Wazambia?
Kwanza niwahakikishie tu wananchi wa Tunduma kwamba urafiki wetu sisi Nakonde na Tunduma hauwezi kupotea kirahisi rahisi. Tutaendeleza mahusiano baina yetu sisi wana Tunduma na wana Nakonde, kwa sababu ninachozungumza hivyo kuna Watanzania ambao wameoa kule Nakonde, lakini pia kuna Wanakonde wameoa huku Tanzania, lakini pia chifu ambaye anatumika hapa ni chifu mmoja ambaye anatumika Tanzania kwa maana ya Tunduma na Nakonde. Kwa hiyo naamini mshikamano huu hauwezi ukapotea. Lakini hivi juzi kati nilikuwa na mstahiki meya wa Nakonde, tumejaribu kuzungumza na kujaribu kubadilishana mawazo kwamba hili jambo ambalo linaendelea Ni vizuri tukaendelea kushauri serikali zetu hizi mbili ambazo kimsingi ni serikali majirani kwa maana ya Nakonde na Tunduma, kwamba jambo lolote linapotokea ni vizuri tukashare kwa pamoja, tukakaa ili tukajaribu kubadilishana mawazo kwamba kinachofanyika hiki kwa manufaa ya Wanatunduma wana athari gani kikitokea, lakini pia Nakonde wana athari gani kama hakijatokea, lakini pia kinachotokea Nakonde tujaribu kuulizana kina athari gani kikitokea kwa maana Nakonde, lakini Tunduma watakuwa na faida gani na hiki ambacho kinatokea. Tukiwa tuna mahusiano hayo, naamini tutafanya mambo ambayo kimsingi hatuwezi kuchukizana. Wanakonde akimwona Tunduma watasalimiana, watapeana maji kama tunavyopeana maji mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu wananchi wa mji wa Tunduma wasubirie tu haya mambo ambayo nafikiri yapo kwenye mpito na naamini yatafika muda yataisha.
Alafu kingine kusema kwamba wananchi wanalalamika sana, wanasema kwamba hichi kinachoendelea Tunduma ni ugomvi wa baina ya meya na mkuu wa wilaya, yaani wana ugomvi binafsi. Sasa sijui unalizungumziaje?
Kwanza mimi kama mwenyekiti wa halmashauri niseme sina ugomvi na mwenyekiti na mkuu wa wilaya. Hilo niliondoe na watu wajue hivyo, sina ugomvi na mkuu wa wilaya. Mimi nipo hapa, nipo kwa ajili ya wananchi wa mji wa Tunduma. Nasimamia shughuli za maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo akiona kuna msigano wowote baina ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma na mkuu wa wilaya, wasitafsiri kwamba ni msigano wa mimi na yeye. Kwa hiyo watafsiri kwamba ni wananchi wa mji wa Tunduma ambao wamenituma mimi kusimamia majukumu kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, ambao naona anakwenda tofauti, lazima niyasimamie kwa sababu ndio walionituma. Kwa hiyo wasitafsiri kwamba mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma ana ugomvi na DC. Mimi sina ugomvi na DC. Kwa hiyo ninachokizungumza nazungumza ni pale ambapo panakuwa panakiukwa. Kwa hiyo unapotaka kuyaweka sawa, wasiachukulie kwamba kuna ugomvi baina ya mimi na yeye. Nafikiri haya nimeendelea kuyasema hata kwenye vikao vyangu, hata kwenye vikao, kwenye baraza wakati nazungumza kwamba naondoa ushirikiano na DC. Nilizungumza hili kwamba mimi na yeye hatuna ugomvi wa aina yoyote kwa sababu tu ya kile ambacho kinatokea cha kutokushirikishana. So mimi natambua, na ndio maana baada ya kuona sintofahamu nilikwenda ofisini kwake nikazungumza naye. Kwa hiyo kama mtu nina ugomvi naye unakwenda ofisini kufanya nini? Kwa hiyo nilikwenda nikazungumza naye ofisini na akasema hiki nafikiri nilikifanya kwa kuna watu niliwatuma kuletea barua hawakuleta, na baada ya siku mbili waliniletea barua ya mikutano yake. Kwa hiyo niwaambie tu wana Tunduma kwamba mimi na mkuu wa wilaya sina ugomvi naye. Kama ni ugomvi wa mwenyekiti na mkuu wa wilaya, basi waseme wananchi wa mji wa Tunduma ambao ndio wamenituma nisimamie shughuli za maendeleo kwenye mji wao, ndio nakuwa nasigana na kile ambacho kinafanyika tofauti na mapatano.
Yeye anavyodai kwamba chochote kile ambacho kinachoamuliwa mnakuwa mmekaa tayari kwenye vikao na kikao kinakuwa kimepitisha na nyinyi mnakuwa mmekubali, lakini baada ya kutoka nje mnapingana na kile ambacho mlikuwa mmekubali awali.
Na niseme tu kwamba makubaliano siku zote ambayo unaweza kuyazungumza, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na katibu wangu ambaye ni mkurugenzi, tunaokubaliana naandikwa, yako kwenye minute kwamba hiki tumekubaliana kifanyiwe kazi, na wananchi wa mji wa Tunduma wanajulishwa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa, kwa sababu ndio sauti zao. Kwa hiyo hakuna tulilokubaliana alafu mimi kama mwenyekiti nikafika huku nikageuka kwamba hiki hatukukubaliana. Hilo niliweke wazi. Waandishi wa habari mjue kabisa hiki ninachokizungumza. Hatujakaa kwenye kikao chochote cha halmashauri tukakubaliana mimi na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba sasa tukaondoe machinga barabarani. Tulichokaa sisi kama halmashauri ni kwamba hawa machinga wanaofanya biashara wasikae maeneo ambayo tunaamini kesho na kesho kutwa watakuja kuondolewa. Tuwatafutie maeneo ambayo tutawapeleka. Lakini kabla hatujawatoa tuwatafutie maeneo. Kwa hilo nasema nikiri kabisa kwamba tumelizungumza kwenye vikao vyetu na tuandae maeneo ambayo tunaamini tukiwapeleka yawe ni maeneo endelevu ambayo hata kama atakuwa ameondoka pale mwingine anayekuja kufanya biashara pale asibuguziwe na watu wengine. Kwa hilo hatujakaa sehemu yoyote kwamba tukakubaliana kwamba sasa tukawaondoe wananchi, kwa sababu mimi ndio sauti yao na lolote ninalozungumza kwamba lazima nirudishie mrejesho kwamba jamani tulichokubaliana ni 1 2 3. Na kama tungekuwa tumezungumza ingetokea vipi kwamba nakuja tena kwa machinga kwamba jamani imekuwaje mmewatoa?
Naam, kwani soko lile ambalo eneo linaonekana kuna watu wameshaenda kurekodi mpaka picha, inaonekana soko limeshaandaliwa. Ni nani aliyefanya uandalizi wa lile eneo ambalo soko ndipo machinga wanatakiwa kwenda?
Maandalizi ya lile soko ni halmashauri. Kama mwenyekiti na baraza langu tumekubaliana kwamba lile soko liboreshwe, kwa maana pawekwe taa, lakini maji na paboreshwe kwa maana ya miundombinu ambayo tunaamini wafanyabiashara wanatakiwa wafanye biashara katika eneo ambalo litakuwa ni la usalama zaidi. Na tulifanya hivyo kwa maana ya kuwatoa wafanyabiashara kule juu, kwa maana ya kata ya Mwakakati, kata ya Muungano, Chipaka na wengine wanaofanya mpaka majengo, kwamba ndio waingie kwenye lile soko ambao nafikiri maandalizi yanaendelea kufanyika pale kwa maana ya kufunga zile taa. Lakini hatukuwa na maana ya kwamba soko lile itabeba wamachinga wa mji wote wa Tunduma. Halina uwezo huo. Lile soko bado ni dogo na bado kuna watu ambao waliorodheshwa ambao ni wahusika wahitaji wa lile soko.
Kwa haya mengine yanayofanyika ni yale ambayo tunafikiri tulikuwa tunaendelea na maandalizi kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna soko la Tazara ambao tunaamini wafanyabiashara wa hapa ukiwatoa ukawapeleka kule ni soko rafiki sana kwa maana ya kuwapeleka Tazara. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengine wa kule kwa maana ya kata ya Mpande ambao pia kimsingi ni wafanyabiashara lile soko na maeneo mengine ambao ni rafiki kufanyia biashara kwenye lile eneo. Lakini pia kuna soko lingine ambalo tunaliandaa lipo Mpemba, ambao tunaamini wananchi wa Mpemba na nini na wao tulioandalia kwamba kwa sababu mji unakuwa. Leo unazungumza machinga kwenye eneo la Tunduma hapa mjini, lakini machinga pia kule Mpemba wapo ambao nao tulikuwa tunaangalia kwamba baadaye wanaweza kaanza kusumbuliwa. Tukawa tumeandaa soko ambalo lipo pale kimsingi limejengwa, na mwisho wa siku tunataka tuwapeleke wafanyabiashara pale ambapo pia pana stand ya watu wa Ileje na maeneo mengine.
Naam, tunapokuja kuweka tafsiri ya neno machinga, ni mtu ambaye anafanya biashara ya kutembea, yani margin guy. Sasa kama ile huduma yake ni door to door service ambayo yeye anafata fursa kuangalia sehemu iliyopo, unahisi swala la kuweza kuandaa soko linaweza likawakimu wa machinga kwamba tuandalie sehemu maalum ya kufanya biashara, sitakuwa imebadilisha tafsiri ya neno machinga?
Kwanza neno machinga tulichukulia kama ni neno pana sana. Yaani neno ambalo limechukua upana. Lisichukulie tu kwamba machinga ni mtu ambaye anazungusha bidhaa zake kwa nyumba kwa nyumba. Kuna hawa wanaotandika biashara zao pembezoni mwa barabara. Wale pia ni machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo limelenga watu hao kwa sababu tunaamini machinga leo unaweza kumkuta amekuja katika kuzunguka zunguka kwake, anakuja anapata kuna space ambayo iko wazi pale, akafika katulia na wateja wakamfuata pale. Lakini pia ndo hawa ambao wanazunguka kwa nyumba kwa nyumba na kuwatafuta wateja ambao pembezoni. Kwa hiyo neno machinga ni neno ambalo ukilichukulia haraka haraka unaweza ukaliona dogo, lakini neno pana sana, lina upana mkubwa sana neno machinga.
Tukirudi.